Kwa sababu Mungu naye atakapotaka kukuweka vizuri, hali itakuwa mbaya zaidi. Na hali ikiwa mbaya zaidi, unaweza ukaikataa. Unaweza ukasema kwamba sitaki kurejea kwa sababu hali itakuwa ni mbaya zaidi. Ni kweli. Ni kweli. Ili uponyaji uje, hali lazima iwe mbaya zaidi. Sasa Biblia inasema kwamba Eliya aliposema hakutakuwa na mvua wala umande, akawa ameondoka. Na Mungu akamwambia kwamba ondoka. Na kweli huyu mtu akaondoka. Alipoondoka hakuwa salama kwa sababu yeye ni nabii wa Mungu. Alipoondoka akafika sehemu fulani kwenye kijito, akakaa kwenye kijito, akawa anaishi pale kwenye kijito cha maji. Roho ya upinzani bado inamfuata nyuma yake, kijito kikakauka. Ameshasema hakutakuwa na mvua wala umande, kijito ndio kikakauka. Kijito kilipokauka, Mungu akampa maelekezo mengine. Kwa lugha nyingine sio rahisi kama ilivyoandikwa. Kwa lugha nyingine, Eliya alikuwa anamwomba Mungu kila siku kijito kisikauke. Ilikuwa ni sehemu ya matumaini kwa Eliya Mtishbi. Maana kila siku alimwomba Mungu, Mungu naomba kijito kisikauke. Anakunywa maji ya pale, anaishi pale. Kesho ikifika tena anamwambia Mungu naomba kijito kisikauke. Sijui Eliya alikuwa anaomba muda gani, kwa sababu Eliya ametajwa kuwa ni mwombaji mashuhuri. Ni mtu ambaye alikuwa anamuomba sana Mungu. Lakini maombi yake kijito kisikauke, roho ya upinzani ilikuwa ni kubwa, ikakausha kijito. Kijito kikakauka. Mungu akampa njia ya kufanya baada ya kijito kukauka. Haleluya. Mungu mara nyingi anatoa njia baada ya kuwa mambo yamekauka, baada ya kuwa matumaini yamekauka, baada ya kuwa macho yako yameacha kuona, ndio Mungu anatoa njia. Wakati bado kuna fursa, hatoi njia. Anakwambia iangalie hiyo hiyo fursa unayoiangalia. Nitatoa njia fursa ile itakapokuwa imekauka. Kwa hiyo upinzani ulipokuja, upinzani ulipokuja, upinzani ulipokuja, ulimtia Eliya Mtishbi unyenyekevu zaidi. Ulimtia Eliya Mtishbi utii zaidi kwa Mungu. Akashindana na ule upinzani. Alafu Mungu akamwonyesha njia. Mungu akamwonyesha njia. Akamwambia nenda Sarepta. Utamkuta mwanamke kule Sarepta. Huyu mtu akaenda Sarepta. Anaenda Sarepta kwa maelekezo ya Mungu. Lakini Mungu anampa maelekezo kwa sababu kuna upinzani. Na Mungu anajua kwamba lazima nikusaidie katikati ya upinzani mkubwa. Kwa sababu wenzako wamekufa, wenzako wameuawa. Wewe nitakusaidia kwa sababu nimekuona ni mnyenyekevu. Wewe nitakusaidia kwa sababu nimekuona unanicha, unanitumikia, unanitumainia. Wewe nitakusaidia kwa sababu umeweza kwenda mpaka mahali penye upinzani na umesema kweli yangu. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na Eliya. Biblia inasema kwamba Eliya akaenda Sarepta, akamkuta mwanamama mjane ambaye yule mama naye alikuwa anakusanya kuni na alikuwa anaunga kidogo kwa ajili ya mara ya mwisho, kwa sababu roho ya upinzani imekamata nchi yote. Roho ya upinzani imekamata nchi yote. Na hiyo roho ya upinzani imekuja kuzidishwa tena na pigo la Mungu ambalo Mungu anataka kuweka sawa mambo. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya zaidi. Roho ya upinzani imetawala ikamghadhibisha Mungu, na Mungu anataka kuweka mambo sawa. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya zaidi. Akamkuta yule mama. Eliya akamwomba yule mama maji. Yule mama akasema hakuna shida, maji tutakupa. So kule maji yalikuwepo. Yule mama akawa anaenda kumletea maji Eliya. Wakati anaenda kumletea maji, Eliya akamwambia tena yule mama, ninaomba mkate. Yule mama akamwambia Eliya kwamba tazama, nakusanya kuni kwa ajili ya unga kidogo nilionao, na unga kidogo nilionao ni kwa ajili yangu mimi na mtoto wangu, tule leo na tufe. Tule leo na tufe, kwa sababu roho ya upinzani imeshawakamata kila mahali. Hawana namna yote tena, wanawaza kufa. Haleluya. Huyu mama hatujamwangalia vizuri. Yesu anasema kwamba walikuweko wajane wengi, lakini Eliya aliagizwa aende Sarepta kwa mama mjane. Maana yake huyu mama alikuwa ni mama special. Hakuwa mama wa kawaida. Alikuwa ni mama wa maombi. Alikuwa ni mama mcha Mungu. Alikuwa ni mama anayetulia kwa Mungu. Alikuwa ni mama mwenye kumtafakari Mungu. Hakuwa na mawaa na Mungu. Haleluya. Wakati ambako Kuna upinzani, watu wengi sana wanatoka kwa Mungu wakati kuna upinzani, na wakati Mungu anataka kurekebisha ule upinzani, huwa kuna shida sana. Watu wengi wanatamka maneno mengine mabaya, watu wengi wanafikiria vibaya, watu wengi wanawaza vibaya kwa sababu ya ule upinzani. Watu wanaweza kujiona kama wamelaniwa, kwa hiyo wanavyowaza wamelaniwa, kumbe.